Huyo nakutambua mzito, karibu sana kwenye uga maombolezo. Baba.
Oi. Boda power. Ziwa la Ng'ombe hoye. 2027 jamani, muniangalilie Saidooo mara 100. Jawa na furaha tele sababu nilikuwa nalia nimekwama. Mimi sasa sijakwama tena sababu ndugu yangu amekuja. Imagine ndugu yangu ametoka India, ameingia usiku na kazunguka kidogo akakuja mpaka hapa. Si ndugu kama huyo ndio ndugu?
Haya, boda boda power. Haya, Nyali hoi. Sawa sawa. Sasa sawa sawa. Nafikiri sisi leo tuko hapa kwa huzuni mkubwa ambao tumeweza kuondokewa na mzee wetu ambaye tumekuwa naye miaka nenda miaka rudi. Kwa hiyo sisi ambao bado tuko katika njia ya kung'ang'ana, bado tunang'ang'ana. Na leo tuko hapa, madhumuni makubwa ya kwamba tumekuja hapa ni kwa sababu tunamuheshimisha mwenzetu ambaye ameenda mbele za haki. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa leo hii kuwaonesha kwamba mimi niko na nyinyi. Na mimi, lakini kitu nataka kuongea la msingi ni kwamba tukae tukitambua VIONGOZI wetu. Leo hii katika taifa letu la Kenya, katika kila region ukitembea, watu wanatambua VIONGOZI wao. Leo ukienda maeneo ya Northeastern, watu wamejipanga na wanajipanga na VIONGOZI wao. Ukienda Nyanza, watu wanajipanga na wanajipanga na VIONGOZI wao. Ukienda Central, watu wanajipanga na wanajipanga na VIONGOZI wao. Na hizi region zote ambazo ukienda, hawajipangi Central, wao wanajipanga kijumla mpaka na VIONGOZI wao. Kwa hiyo ni muhimu na ni mambo mengine pia ya kusikitisha zaidi kuona leo hii sisi bado tunakuwa na shida za kuchangachanga hapa chini. Bado tuko nazo. Lakini hii shida nani anaoleta? Ni kiongozi ambayo yuko mamlakani ama ni sisi ambao tuko chini ambao tunapiga kura? Huwezi mlaumu mbunge hata siku moja. Matatizo yako nenu nyinyi ambao mnachagua VIONGOZI ambao hawako sawa. Wakati wa kampeni ukiambiwa maneno matano matamu, ukipatiwa vitu viwili vitatu, unaona huyo ndo kiongozi. Akikushikisha hii leo umemuona na kupatia hii na kupatia ile, wewe unaona yule ndo kiongozi. Lakini angalia sisi 10 years down the line hakuna kitu tunaweza nyoosha kidole. Miaka 10 hakuna. Leo sisi bado tuko na shida. Bado tuko na shida ya kwamba leo katika maeneo yetu ya Nyali, watu wetu wa Nyali wakipatikana na msiba, bado tuko na shida ya kwamba hatuna gari. Bado tuko na shida ya kwamba hatuna gari ya kumuheshimisha mwenda zake na kumpatia hadhi ambayo inayotakikana. Bado tunachanga, yule atoe 500, yule atoe 1000, tuchange mambo ya gari. Bado tuko na shida ya kwamba bado sisi miaka 10 hapa, hata sio miaka 10, hata ni miaka karibu 15, bado tuko na shida kwamba tukifiliwa bado tuchange, tupeleke mheshimiwa yule marehemu, tumpeleke nyumbani. Lakini ukienda katika constituency nyingine wako na magari zaidi ya mawili ya kusaidia watu wetu wakati ambao watakuwa mtu ameenda mbele za haki. Lakini sasa sisi leo hii tunadorora katika constituency zetu, lakini sisi tukisikia kura ndo wa kwanza saa 11 tuko katika line tunaenda chagua VIONGOZI. Lakini je, hizo kura ambazo tumepiga tumechagua VIONGOZI wa aina gani? Leo maeneo ya Mkomani, maeneo ya Ziwa la Ng'ombe, maeneo ya Kadzandani bado wanalia na mafuriko ya maji wakati mvua inanyesha. Constituency zingine mambo yao yalipitwa na wakati. Ina maana sisi kila miaka ya kura ikifika, badili wenzetu wanaenda step 5 mbele, sisi bado tuarudi step 3 nyuma.
Kwa sababu kuna maeneo huwezi ukaenda ukasema kuna shida ya drainage. Kuna maeneo huwezi enda ukasema bodaboda wako na shida hii, wako na shida hii, kuna maeneo huwezi. Lakini sisi hapa maeneo yetu, kuna maeneo huwezi kwenda ukasema vijana hawajaandikwa kazi, hauwezi. Lakini hapa kwetu shida ya drainage ndio huku Nyali. Shida ya vijana hawana kazi, ukiangalia statistics maeneo ya Nyali vijana ndio wingi hawana kazi, hawatambuliwi, na si ati hawa